Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, katika habari za kimataifa siku ya leo, tunakusogezea kilichomkuta waziri mkuu wa Israel. Kilichomkuta ni balaa zito baada ya kuharibu mfumo wa afya wa Gaza. Ungana nami moja kwa moja mpaka mwisho, twende tukaangazie habari hii kwa undani zaidi. Umoja wa Mataifa yani UN, United Nation, yaituhumu Israel kuharibu mfumo wa afya wa Gaza. Tume ya uchunguzi ya Umoja wa Mataifa UN imetoa shutuma kali dhidi ya Israel ikidai kuwa taifa hilo linahusika na kuharibu kwa makusudi mfumo wa afya wa Gaza wakati wa vita vinavyoendelea dhidi ya kundi la Hamas. Kwa mujibu wa BBC, tume hiyo imesema mashambulizi ya Israel kwenye vituo vya afya vya Gaza na jinsi wanavyowatendea wafungwa wa Kipalestina ni sawa na uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu, ikiwa ni pamoja na maangamizi. Hamas na makundi mengine ya Kipalestina pia yameshutumiwa kwa uhalifu wa kivita kutokana na jinsi wanavyowatendea mateka wa Israel wanaoshikiliwa huko Gaza. Ripoti hiyo inayoongozwa na Navi Pillay, mkuu wa zamani wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa, imefichua kuwa vikosi vya usalama vya Israel vimewaua kwa makusudi na kuwatesa wafanyakazi wa matibabu, huku watoto wakiwa ndio waathirika wakubwa kwa sababu ya kuporomoka kwa mfumo wa afya. Israel bado haijatoa maoni rasmi kuhusu ripoti hiyo, ingawa mara nyingi imeishutumu Umoja wa Mataifa kwa upendeleo na kupuuza ripoti muhimu za awali. Ripoti hii inatarajiwa kuwasilishwa rasmi mbele ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mnamo Oktoba 30, yaani mwezi huu tarehe 30. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, wewe ambaye unatazama video hii, kama ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, ama ndio mara yako ya kwanza kuwepo katika chaneli hii, basi fanya kusubscribe kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari pamoja na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea. Kwa upande mwingine, habari ama ripoti ya tarehe 11 siku ya jana Oktoba mwaka huu, kwa nini China na Urusi zinapatanisha vita vya Israel na Palestina? Kwa muda mrefu China na Urusi zimekuwa zikiunga mkono juhudi za Palestina, lakini katika miaka ya hivi karibuni China na Urusi zimechukua jukumu jipya lisilo la kawaida kupatanisha kati ya Israel na Palestina katika vita vilivyoanza katika ukanda wa Gaza karibu mwaka mmoja uliopita. Mwezi Julai, makundi kadhaa ya Wapalestina ikiwa ni pamoja na Hamas na Fatah walikutana katika mji mkuu wa China Beijing kufikia makubaliano kwa lengo la kuunda serikali ya mpito ya maridhiano ya kitaifa ya kuongoza ukanda wa Gaza baada ya vita kumalizika. Na makundi hayo yalikutana katika mji mkuu wa Urusi Moscow mwezi Februari kutafuta makubaliano kama hayo. China na Urusi zinadumisha uhusiano na nchi muhimu katika kanda hiyo ikiwa ni pamoja na Iran, Syria na Uturuki. Tofauti na Marekani ambayo inashindana kwa ajili ya kuongoza, China na Urusi hazilitambui Hamas kama kundi la kigaidi. Kwa hivyo hazikuwa na tatizo katika kuwaalika kwenye mazungumzo hayo. Je, hatua hizi zitazaa matunda yoyote? Wataalamu waliozungumza na BBC walisema kuwa haiwezekani. Lakini kuna swali jingine muhimu ambalo wengi wanauliza. Je, China na Urusi zinatarajia kupata nini kutokana na hatua hizi? Kuna malengo mawili makuu ya kuzingatia. Kwanza, kuongeza ushawishi katika jumuiya ya kimataifa na kukabiliana na Marekani na ulimwengu wa Magharibi. Tangu kuanzishwa kwa Jamhuri ya Watu wa China mwaka 1949, China imekuwa ikiunga mkono juhudi za Palestina. Mwenyekiti Mao Zedong, baba mwanzilishi wa China, aliiona Israel kama Taiwan, ngome ya ubeberu wa Magharibi iliyojengwa kudhibiti vikosi ambavyo vinaweza kupinga utaratibu wa kimataifa ulioanzishwa na Marekani. Ahmed Abudu, mtafiti katika taasisi ya sera za kimataifa ya Uingereza, Chatham House, aliiambia BBC kuwa matamshi kama hayo ya kupinga ukoloni yalionyesha kuwa taifa hilo jipya la China lilikuwa na hisia ya uzoefu wake katika mateso ya Wapalestina. Lakini msaada wa China kwa Palestina haukuishia tu kwa maneno ya kejeli. Mwenyekiti Mao, ambaye aliunga mkono harakati za ukombozi duniani kote, pia alitoa silaha kwa shirika la ukombozi wa Palestina, yaani PLO, na alikuwa na ushawishi mkubwa juu ya itikadi yake. Hata hivyo, wakati Rais Deng Xiaoping alipoingia madarakani mwaka 1978 na kubadilisha sera ya uchumi wa China kwa kueneza kauli mbiu ni fahari kupata utajiri, mabadiliko pia yalijitokeza katika sera ya kigeni ya China. Ili kutekeleza maono ya uchumi wa soko la kijamaa, serikali ya China ilifungua ulimwengu kupitia mageuzi. Hii ilihitaji kuhama kutoka kwa itikadi hadi uhalisia katika mafanikio, na ikawa na hamu zaidi ya kupanua uhusiano wa kidiplomasia na dola kubwa na dola za kati ulimwenguni kote kuliko kusaidia watendaji wasio wa serikali. Wakati huo huo, Abudu anaeleza kuwa hali ilibadilika tena wakati Rais Xi Jinping alipoingia madarakani mwaka 2012. Rais Xi Jinping alianza kuanzisha vipengele vya kiitikadi tena katika sera za kigeni, lakini kwa upande mwingine pia anafanya kazi ili kukidhi maslahi ya vitendo vya China, na mgogoro wa Israel na Palestina ni mfano mzuri wa ufafanuzi huu. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hiki ndicho ambacho kimejiri nasi tunakisogeza kwako. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako? Share nasi hapo chini kwenye upande wa comment.